Ya somo la maongozi ya Roho Mtakatifu.
The subject of the lead of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikwambia ni somo nyeti kidogo
I told you that it is a subject.
ambalo unahitaji kuwa na utulivu wa kutosha,
You need to be calm.
na kama level yako ni ya kitoto ni ngumu sana kuelewa,
You must still be short.
na tulishafundishana kwamba tutoke kwenye utoto tuingie kwenye
We have been told that you
utu uzima au kuwa mwana.
need to be a son and not a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaomba mmoja anisomee, turudie pale kitabu cha Warumi sura ya 8 ile
Let's open the book of Romans 18,
14,
14, sorry.
lakini unaweza ukaanzia pale 17
You can start from verse 17.
na 14 na 15 ukaenda mpaka 17.
14 to 17.
Hakuna aliyepata
14, 14 mpaka 15.
17, ila kwa 17.
Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warisi, warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Natamani niende taratibu sana
I want to go slowly
ili kila mtu aweze kuelewa fundisho.
so that everybody can understand the subject.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana,
The Bible says those who are led by the Spirit of God, they are sons of God.
kwa maana ya kwamba anazungumza habari ya viwango
He speaks about the standards
vya mtu aliyeokoka
of a person who are born again.
toka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine.
From one level to another.
Kuna kiwango ambacho ni ngumu kumsikia Roho Mtakatifu akikuongoza,
There are level. It's very difficult to hear Holy Spirit.
na level ambayo Biblia inazungumzia ambayo ni ngumu kumwelewa Roho Mtakatifu ni level ya kitoto.
And the level which Bible says, which is difficult again, is the level of a child.
Tuliangalia tabia
We have seen the habits of attitude
zinazosababisha wewe kuwa kwenye level ya kitoto, si ndio?
which cause to be in that level of a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliangalia zile tabia ambazo zinakufanya bado kuwa mtoto, ambazo ni ngumu sana kumwelewa Roho Mtakatifu anapozungumza.
We looked about this attitude that is very difficult to you to understand the Holy Spirit when He speaks.
Lakini hii level ya kuwa mwana ni level ambayo umesogea,
But this level of being a son is the level that have grown.
umekuwa,
You have grown.
umeondoka kwenye zile tabia za kitoto, unaenda kwenye level ya kuwa mwana wa Mungu, mahali ambapo unaweza ukamsikia baba yako ukamuelewa, ukamtii.
You leave the childish attitude to be a level of son of God, where you can hear God and understand Him and obey Him.
Mahali ambapo umekwama, anaweza akakukwamua kwa kumsikia na kumwelewa.
Where He can lift you by hearing Him and understand Him.
Ndio maana anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
As I said, for those who are led by the Spirit of God are the sons of God.
Sio kwamba hujaokoka, umeokoka vizuri kabisa, umempa Yesu maisha vizuri kabisa, lakini level ulio nayo inakuzuia kupata maongozi ya Roho Mtakatifu.
It doesn't you are born again and giving your life to Jesus, but the level that you are prevents you to have been led of the Holy Spirit.
Huwezi kumwelewa, hata kama akizungumza huwezi kumwelewa.
You cannot understand. And then whenever He speaks to you, and
Na lazima ufahamu kitu kimoja, mwana wa Mungu, ya kwamba kanisa limekabidhiwa Roho Mtakatifu.
you need to know the church has given to the Holy Spirit.
Baada ya Yesu kukamilisha ukombozi wote, akaondoka, akasema nitawaletea msaidizi mwingine.
After Jesus completed he said, I will Bring to
Kwa hiyo kanisa limekabidhiwa Roho Mtakatifu.
the church has given the Holy Spirit.
Na kama kanisa limekabidhiwa Roho Mtakatifu, ni muhimu kumwelewa, kwa sababu anakaa ndani yetu.
And when the church has given the Holy Spirit, it's very important to understand Him, because He dwells in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu anakaa ndani yetu, amebeba uungu wote.
And because He is in us, He carries the divinity.
Yeye ni Mungu ndani yetu.
He is God in us.
Yeye ndiye anayetuonyesha,
He is the one who shows us, the one who helps us, is the one who comforts us, the one who gives us courage, the one who gives us courage.
yeye ndiye anayetusaidia, yeye ndiye anayetufariji, yeye ndiye anayetutia moyo, yeye ndiye anayetupa ujasiri. Kwa hiyo usipojua namna ya kumtumia,
If you don't understand how to use Him,
maisha yako ya wokovu yanaweza kuwa na shida.
your life of salvation can be in trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mama amefariki,
When I lost my mom,
wakati ninaenda kuzika, nilikuwa naona ni ngumu sana.
I was counted the
Ilikuwa inanipa shida moyoni sana.
I got the situation in my heart.
Na mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kwenda kumwaga mama yangu.
And I was the last one to, how can I go to see my mom?
Kwa sababu nilikuwa najiuliza nawezaje. Nilikuwa simwambii mke wangu, lakini ilikuwa inanisumbua kwenye nafsi.
I didn't tell my wife,
Kwa nini nilichokifanya, nikamwambia Roho Mtakatifu, ninakuomba sana, hakikisha umekamata akili zangu na fahamu zangu.
but I told Holy Spirit, I pray, take my mind and my understanding.
Ndio kitu ambacho nilikuwa namuomba Roho Mtakatifu, na alinisaidia sana.
That's what I prayed to the Holy Spirit, and He helped me much.
Akanipa ujasiri, akanipa nguvu, ikawa rahisi.
He gave me courage. He strengthened me. It was, I saw it was difficult.
Wakati nilikuwa naona ni ngumu, nilikuwa ninawaza kwenda kumwaga mamangu na naona kama vile siwezi.
I thought I couldn't do it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikawa naomba tu kimoyo moyo, Roho Mtakatifu naomba unisaidie.
But I prayed in my heart, Holy Spirit help me.
Na alinisaidia, akanipa ujasiri kwenye akili na kwenye ufahamu, kwa sababu unapoathirika kisaikolojia, effect yake watu wanaiona, watu wanaiona.
And He helped me. Give me courage in my mind and understand. When you mind, the effort you show me to
Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu jinsi ambavyo unaweza ukamtumia, kwa sababu yuko ndani yako.
you can see the importance how you can use Him, because He is in you.
Roho Mtakatifu hapendi tushindwe,
The Holy Spirit does love us to fail.
anapenda tushinde na zaidi ya kushinda, na ndio maana ya kuwa na yeye.
We wish that's why He is with us.
Ndio maana unaweza ukafika mahali pagumu sana, wengine ambao hawana wakafeli, lakini wewe ukavuka.
That's why you can face those who have the Holy Spirit.
Sio kwa sababu ya ujanja wote ulionao, lakini kwa sababu ya kile ulichokibeba, kwa sababu ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako.
It's not about your wisdom, but because you have Him in you. Because of the Holy Spirit that is dwelling in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa swala la kuongozwa na yeye,
The issue of being led by the Spirit.
nilikwambia kuna lugha ambazo anazitumia. Cha kwanza amani,
The language that He uses, the peace, joy,
furaha, lakini pia na neno lake.
the Word of God.
Ndio maana Biblia inasema yeye atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
When He comes, He will lead you in understanding.
Maana yake atatufundisha neno la Mungu lote.
He will guide, He will teach us the Word of God.
Kwa hiyo uhitaji hata mchungaji akufundishe zaidi sana, yaani Roho Mtakatifu kuwa naye anaweza akakufundisha zaidi ya mchungaji wako,
You don't need the pastor to teach you. Holy Spirit can teach you more than your pastor or pastor.
anaweza akakufundisha zaidi ya askofu wako, kwa sababu uko naye masaa yote.
Can teach you more than your bishop. Because you are with him all the time.
Lakini mchungaji wako huwezi kuwa naye masaa yote, askofu huwezi kuwa naye masaa yote, lakini Roho Mtakatifu utakaa naye masaa yote.
But you don't have your pastor, you don't have your bishop all the time. The Holy Spirit is with you all the time.
Kwa hiyo ana uwezo wa kukufundisha kila kitu unachokitaka, na sio kitu cha kiroho tu, nikwambie.
And teach you everything that you want. And it's not the issue of the Spirit.
Roho Mtakatifu anaweza akakufundisha hata vitu vya mwilini kabisa,
He can teach you the physical things
akausaidia ufahamu wako.
and help your mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Inategemea ni namna gani umeingia deep rohoni ili akusaidie, kwa sababu anatumia akili zako.
Because he used your mind.
Biblia inakataa kuzitegemea akili, lakini Biblia inasema tuzitumie akili zetu ipasavyo.
Bible is not about using your mind, but the Bible says you need to use
Kwa sababu kuna watu ambao wanaondoka kabisa kwenye swala la akili, wao wanakaa rohoni tu.
But there are some people who they don't use their mind. They are in spirit.
Kwa hiyo swala la akili kwao huwa ni gumu kweli, yaani anaona kama akili Akili haihusiki kwenye mambo ya kiroho.
They don't use They don't see that to use their mind is not concerning the issue of the spirit.
Kwa hiyo anabaki rohoni.
They are still there.
Kumbe ajue kwamba ukishaokoka akili na za kwako zinatakiwa ziwe zimeokoka ili ziweze kuona sawasawa na Mungu anavyoona.
When you are born again, your mind also needs to be so that you can see as God sees.
Unaweza mtu hata usisisimke na kitu chochote, lakini mtu akakueleza
You cannot read, but people can explain to you the
mambo yajayo, akakueleza mambo yanayotakiwa kwenda, akili yake ikiwa inatumiwa na Roho Mtakatifu pasipo hata kuingia kwenye maombi au kusisimka kwa namna yoyote ile, lakini anakueleza mambo ya kimungu, akwambia itakuwa 1 2 3,
things of the future. And his mind used by the Holy Spirit and tell you things will be so and so.
usifanye 1 2 3.
Do this and this.
Haleluya.
Amen.
Kwa saa nyingine tumeshindana, yaani tumekosana na Roho Mtakatifu
Sometimes we are contrary to the Holy Spirit in our mind.
kwenye akili zetu, tukiona kwamba akili ni kama vile hazihusiki, lakini akili yako inahusika Mungu.
We see that the mind is not concerned with the Spirit, but our mind is very concerned.
Sasa leo tunaenda kuangalia maongozi ya Roho Mtakatifu katika dhamiri, kwenye kitu kinachoitwa dhamiri.
But today we're going to see the lead of the Holy Spirit in our conscience.
Maongozi ya Roho Mtakatifu katika eneo linaloitwa dhamiri.
The lead of the Holy Spirit in our conscience.
Kitabu kile cha Warumi
The book of Romans,
sura ile ya 9 mstari wa kwanza na wa pili.
chapter number 9, starting from verse 1 and verse 1 and 2.
Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Romans chapter number 9, verse 1 and verse 2.
Biblia inasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Hebu rudia tena.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Huyu ni Paulo.
This is Paul.
Paulo anapata shida. Kuna kitu anatuambia hapa.
Paul is telling us
Anasema dhamiri yake inamshuhudia katika Roho Mtakatifu.
his conscience bearing witness in the Holy Ghost.
Nilikwambia siku moja, nikwambia
I told you one day,
ndani ya mtu kuna kitu kinachoitwa dhamiri.
in the person there is a conscience.
Dhamiri ndio inayokuonyesha kwamba hiki ni chema na hiki sio chema.
Conscience, it shows which is good and which is evil.
Iko kwenye dhamiri.
It is in the conscience.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hufanya kazi na hicho kitengo kinachoitwa dhamiri.
The Holy Spirit is fellowship with the part of the conscience.
Ndio maana Paulo anatuambia
That's why Paul says,
ana maumivu. Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Yaani moyo wake Roho Mtakatifu anamshuhudia ya kwamba ndani yake ana maumivu,
is the Holy Spirit bearing witness, he has a sorrow.
lakini maumivu alionayo kwa ajili ya Wayahudi.
But what the sorrow says is because of the Jews.
Kwa nini wamekabidhiwa kila kitu? Ahadi za Mungu wamepewa wao, agano la Mungu wamepewa wao, Torati wamepewa wao, lakini hawaelewi habari za Yesu.
God is given all the promises of God, but they don't understand the issue of Christ.
Sasa Paulo anasema
Paul says,
ndani yake Roho Mtakatifu anamshuhudia akishirikiana na dhamiri yake
Holy Spirit bearing him in him,
kwamba unayo huzuni.
he had the great heaviness and could the sorrow.
Haleluya. Dhamiri yake inashuhudia katika Roho Mtakatifu kwamba ana maumivu kwenye moyo.
He has sorrow in his heart.
Ana maumivu kwenye moyo.
In his heart.
Maana moyo wako umebeba huzuni, umebeba masikitiko, umebeba maumivu kwa ajili ya nini?
He has carried sorrow. His heaviness and
Kwa ajili ya ndugu zake Wayahudi.
because of the Jews.
Kwa nini hawaelewi habari za Yesu?
But they don't understand Jesus.
Ndio maana ukisoma kule chini naona yaani bora ningetengwa.
He said it's better to be separated.
Kwa nini nakueleza kitu cha dhamiri?
I told you this consciousness so that you can understand
Nakueleza kitu cha dhamiri uweze kuelewa jinsi ambavyo anafanya kazi dhamiri yako ikaumizwa.
consciousness. When it is hard,
Kile kitengo kinachoelewa baya na jema,
the part which understand good and evil,
moyo wako unaweza ukapata huzuni.
the heart can have sorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo wako unaweza ukapata huzuni, moyo wako unaweza ukapata masikitiko, kwa sababu dhamiri imeumizwa.
Can get sick because the consciousness has been hurted.
Na kati ya vitu ambavyo shetani anafanya,
But the things what Satan do,
angetamani sana dhamiri yako iwe na maumivu, ili moyo wako ubebe huzuni na masikitiko.
he wants yourself so that your heart can carry sorrow and heaviness.
Na eneo hili shetani amelifanyia kazi sana kwa wana wake.
And this Satan has worked on it.
Saa ingine unaweza kutumika pasipo kujua.
Sometimes can you be used by Satan without knowing.
Kuna sehemu ukisoma Bible vizuri, Paulo anazungumza kuwa makini
Sometimes be very careful
katika kuiumiza dhamiri ya mtu mwingine.
in hurting your others' conscience.
Yaani unapofikia hatua ya kuiumiza dhamiri ya mtu mwingine, unatenda hatia, unafanya dhambi mbele za Mungu.
When you hurt someone, you are in guilt in God.
Kwa sababu dhamiri yako ikishaumizwa, moyo wako unabeba huzuni, unabeba masikitiko.
When your conscience is hurted, your heart carries heavy.
Kuna vitu ambavyo usingetamani kuendelea navyo.
The issue,
Kwa nini? Kwa sababu dhamiri imeumizwa. Na dhamiri yako ikishakufa, ikafika mahali dhamiri ikaendelea kuuawa,
the conscience when is dead, and it becomes dead,
moyo unaweza ukabeba majeraha makubwa,
can carry the
ukabeba masikitiko, ikabeba huzuni kubwa.
great sorrow.
Swala la kuendelea na Yesu linaweza likawa
Issue of continue with Jesus can be the end.
lakini kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya ni kuhakikisha kwamba atazungumza na wewe kupitia hiyo dhamiri,
The issue of the Holy Spirit do make sure speaks to you through that conscience,
ili hata kama unatoa maamuzi,
so that when you make your decision,
ujue kama unatoa maamuzi negative au ni positive.
when you make your positive decision or negative decision, He will speak to you.
Atakusemesha kwamba maamuzi unayoyachukua sio sahihi.
He will speak. Your decision is not correct, it's wrong.
Na hata kama umemtendea mtu kitu kibaya,
And whatever you did bad things to someone,
atakushuhudia ya kwamba ulichofanya sio sawa
Holy Spirit will witness to you that what you did is wrong
kupitia dhamiri.
through conscience.
Ukishaona dhamiri yako imekufa,
When you see consciousness is dead, you
huwezi kumsikia Roho Mtakatifu sababu imekufa.
cannot hear Holy Spirit because the conscience is it's a very sensitive thing, a very sensitive part.
Ni eneo nyeti sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile 16:24,
When you look at the book of Acts,
Matendo ya Mitume 16:24,
the book of Acts, chapter 16, verse 24.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkataba. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Samahani, ni 24:16,
It is chapter 24, verse 16.
24:16.
Biblia inasema Matendo 24:16, nami ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
Hebu rudia tena.
Nami ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
Huyu ni Paulo.
This is Paul.
Wakati huu alikuwa mbele ya mtu mmoja
This time he was,
anaitwa Feliki, nafikiri walipokuwa wamemshtaki.
when he was,
Sasa Paulo anatuambia hivi,
Paul says
anayo mazoezi ndani yake, anajizoeza siku zote
he is exercising daily
kwa ajili ya dhamiri yake,
for his conscience,
ili isiwe na hatia mbele za Mungu wala mbele za watu.
so that he can offense toward God and toward men.
Ni kama vile alikuwa anafanya mazoezi kwa sababu hicho kitengo hicho kinachoitwa dhamiri kisiwe na hatia mbele za Mungu wala mbele za wanadamu.
He was exercising consciousness to have no offense or guilt toward God.
Maana ni kwamba asimuudhi Mungu, lakini pia asiwaudhi na wanadamu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anakifanyia mazoezi, kwa sababu unajua dhamiri yake ikishaumizwa hakuna ibada.
Hallelujah. Part that is exercising because when the conscience is hurt, there is no worship.
Asikwambie mtu, dhamiri ikishaumizwa hakuna ibada ya kweli,
Conscience is hurt, there is no true worship
kwa sababu imeumizwa.
because you are hurted.
Kwa kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kulinda kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni kulinda dhamiri, kulindiana dhamiri, kwa sababu ni turning point ya mtu
Part which you guard is to guard this, to protect each other. It's the turning point of a person.
kuendelea au kutoendelea.
To go forward or not.
Ibada ya kweli inatoka kwenye dhamiri,
The true worship comes from the conscience.
na ndio maana kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako,
That's why the Holy Spirit is in you.
umeshaumizwa katika dhamiri,
If you are hurted in the conscience,
anaweza kukupa moyo wako ukapata huzuni,
your heart can feel sorrow,
ukapata masikitiko.
can feel disappointment.
Ni eneo ambalo ni nyeti sana, kiasi kwamba likiendelea kuwa dhaifu, unaweza usiendelee na Mungu au ukatoa maamuzi magumu.
It's the part which is very sensitive. When it becomes weak, you cannot go forward. You can decide.
Na saa nyingine unaweza kuja kwenye ibada, sio kwamba hautakuja, unaweza kuja lakini haupo.
Sometimes you can come to worship, you will come, but you will be available
Kwa nini? Kwa sababu dhamiri yako imepigwa.
because you are.
Sasa Roho Mtakatifu anashirikiana na dhamiri yako
Holy Spirit is your consciousness so that you can be alive,
ili uendelee kuwa hai, lakini pia uendelee kuwa na nguvu katika kumwabudu Mungu.
strong in worship God.
Dhamiri ikishaumizwa, hata nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kuziona mpaka uitengeneza,
Consciousness when it's hurt, the strength by the power of the Holy Spirit you cannot experience it until you
na atakupa namna ya kutengeneza ili dhamiri irudi mahali pake.
will give you so that your consciousness
Na shetani hufurahi sana pale dhamiri ya mtu inapoumizwa,
when the conscience of a person be hurt,
kwa sababu anajua kwamba hapa amekukamata.
because he has ensnared you.
Unaweza ukasikia kuchoka, unaweza ukasikia kukata tamaa, unaweza ukasikia kutokuendelea.
Feel tiredness, feel stagnant, because you're not moving forward with your life of salvation.
Ni eneo nyeti sana.
It's a sensitive part.
Hata ndoa zinavunjikia huko
Even the marriage break in this part, in consciousness,
kwenye dhamiri, kwa sababu ya maumivu ya dhamiri.
because of the pain of the consciousness.
Haleluya!
Praise Lord.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Put your hands together to Jesus.
Urafiki unakufa
Friendship dies
kwa ajili ya dhamiri yako kuumizwa.
because when consciousness is hurt,
Unakufa, huwezi kuendelea.
cannot move forward.
Inategemea
It depends
jinsi ambavyo unampenda Mungu.
how you love God.
Hapa ni eneo ambalo inategemea kama unampenda Mungu,
It's the part which depends how you love God.
unampenda Mungu kiasi gani?
How much you love God.
Kwa sababu kama unampenda Mungu zaidi, safari itaendelea.
Because if you love God more, you don't
Lakini kama penzi lako kwa Mungu ni chache, safari inaweza ikagoma.
But if you don't love God much, you cannot proceed with your journey.
Unasurrender,
You can surrender your life.
unaweza Mashindano hivi.
You can quit tournament
Ukaweka mpira kwa pani, kama ni Simba unaaga mashindano, kama ni Yanga unaaga mashindano. Kwa sababu dhamiri
because of the heart of the conscience.
tunacheka, lakini ni eneo nyeti.
The love that is the very sensitive.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa Roho Mtakatifu anashirikiana kuhakikisha kwamba tunayafanya mapenzi ya Mungu ipasavyo katika kila eneo.
Holy Spirit, guide with so that you can do the will of God accordingly. In every you will use your conscience.
Anaitumia dhamiri yako. Sasa angalia. Usome kitabu cha Yohana sura ile ya 8.
When you read the book of John,
Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 7 hadi ule wa 9.
the book of John chapter number 8, verse 7 up to 9.
Yohana sura ya 8 mstari wa
7 hadi ule wa 9.
Biblia inasema, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Naomba urudie.
Biblia inasema, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee na hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Haleluya. Wote mnafahamu hiyo story. Huyu ni yule mwanamke aliyekuwa amefumaniwa kwenye uzinzi. Sasa wamempeleka kwa Yesu kumshtaki.
They brought to Jesus for accusation.
Kwa sababu kwa sheria ya Wayahudi itakiwa wapigwe mawe afe, si mzinzi.
The Jewish law said to be stoned until because he's a fornicator.
Lakini kesi ilipoenda kwa Yesu ikawa tofauti.
But when Jesus went to Jesus, it was a different story.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akawasilisha. Biblia inasema akaenda akawa anaandika. Haijulikani Yesu alikuwa anaandika nini,
We
lakini anasema wakasikia.
heard.
Sasa ile sauti waliosikia, Biblia haituambii kwamba Yesu alisema, lakini Yesu kuna kitu alikuwa anaandika chini.
The voice what heard, Jesus wrote in the ground.
Biblia inasema dhamiri zao zikashtakiwa,
Their conscience was convicted by them.
dhamiri zao zikawa zinapata mashtaka
They were convicted by their own conscience.
ya kwamba na wao pamoja kwamba wamemleta huyo mtu amefanya dhambi, lakini pia na wao sio salama.
Even though they brought that one, but they are not safe even themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamempeleka mtu aliyefumaniwa kwenye uzinzi, ni sawa, kwa sheria ya Kiyahudi ilikuwa ni kosa, lakini wao wenyewe hawakuwa watakatifu.
They brought to Jesus, for the Jews law, themselves were not.
Kwa hiyo Yesu alichokifanya,
So Jesus what did,
inaelekea Yesu kuna kitu ambacho aliwaonyesha ya kwamba na wao wenyewe wana hatia.
he showed in their heart that they are guilty.
Kwa hiyo alipowafunulia
When he revealed it to them,
wakaelewa kwamba na sisi tuna hatia.
understood themselves that they are guilty.
Kwa dhamiri zao zikawashtaki ya kwamba na sisi hatuko salama.
They are convicted by their own conscience that they are not safe.
Pamoja kwamba tunamhukumu huyu, na sisi tumeleta hukumu kwa sababu hatuko salama.
They accuse they take the judgment of God because you are not safe.
Ndio kitu ambacho Yesu alifanya.
It's what Jesus did.
Kwa sababu alitegemea kwamba sasa tumempeleka kwa Yesu, Yesu atahukumu.
Because they expected that
Bahati nzuri sana Yesu hakuja kwa mfumo huo.
Jesus did not go that system.
Anaangalia na wewe unayehukumu umekaa kwenye mazingira yapi.
Since you,
Na ni mara ngapi tumewahukumu watu wengine wakati sisi tuna makosa pia.
how many times do you accuse people because you ourselves have mistakes?
Yaani dhamiri zetu zapeleka mashtaka Wakati na sisi pia tungestahili kushtakiwa.
Consciousness brings the When ourselves we are out to be,
Dhamiri zetu zinapeleka hukumu, wakati na sisi tunastahili kuhukumiwa.
we others, we are also to be judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Yesu akawasaidia,
Jesus helped them.
hakumhukumu tena yule mwanamke.
Didn't judge the woman.
Lakini Yesu alikuwa anawafundisha kwamba ninyi mlioleta huyu mwanamke ni mhukumu, lakini pia na nyinyi hamko salama.
He just told them that also yes, you yourself are not sin.
Na wakajijua ya kwamba hawako salama.
And they understood that they are safe.
Ndio maana Biblia inasema dhamiri zao zikawashtaki kwamba na sisi hatuko salama.
But the Bible says, conscience will be convicted and also we are not safe.
Inawezekana Yesu aliwafunulia dhambi zao wakajua.
Jesus revealed their sins and they understand.
Mara ngapi tumewahukumu watu
How many times we have judged others?
tukijiona kwamba sisi aidha ni watakatifu zaidi ya watu wengine,
See ourselves we are holy more than others.
tunawahukumu.
We judge them.
Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha kwamba unachokifanya sio sahihi.
The work of the Holy Spirit will show you that what you're doing is not right.
Atakwambia
He will speak with you.
katika ile eneo, atakwambia.
In that part he will speak to you.
Na kama hawezi kukwambia, na sio kwamba hawezi kukwambia, ila dhamiri yako kama itakuwa imekufa katika hilo eneo, kwa sababu na dhamiri inaweza ikafa katika eneo fulani na eneo fulani likawa iko hai.
And if he can't speak to you, when conscience is dead, another part can
Yaani kama vile unajizima data eneo moja
like switch off your button, some of the parts,
na eneo lingine linakuwa hai
another part is active
kwa sababu ya maslahi yako binafsi.
because of your own good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo eneo la dhamiri ni eneo nyeti ambalo linatakiwa kuwa safi wakati wote.
The part of the conscience is very sensitive. Is clean or holy.
Na ndio maana ikishatokea kwamba umejua au labda mtu amekuambia ulichokifanya au ulichomfanyia mwenzio sio kitu sahihi, tengeneza,
That's when you tell what but what you did is wrong. Just correct yourself or repent.
kwa sababu unafanya dhambi pasipo kujua.
Because you sin without knowing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mnanielewa?
Do you understand?
Unanielewa ile eneo?
Do you understand?
Nakwambia tena, ni eneo nyeti,
It's a very sensitive part.
ni eneo nyeti sana kwenye kitu kinachoitwa dhamiri. Ndio maana Paulo anasema anafanya mazoezi, anajizoeza siku zote dhamiri yake, kwa sababu
That's what Paul says. He is exercising himself always in his conscience.
dhamiri
The conscience
inaweza ikakwambia unakwenda mbinguni au uendi.
can speak and tell you you are going to heaven or not.
Yaani huhitaji hata mtu akwambie kwamba unaenda mbinguni au uendi, lakini dhamiri yako kupitia Roho Mtakatifu itakwambia kwamba mbinguni unaenda au uendi.
Told by anyone, but yes, your conscience through the Holy Spirit can that you are going to heaven or not.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya Roho, Biblia inasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto.
Spirit witness with our heart that we are the sons of God.
Ungemalizia basi ukaletea ya kwamba sisi ni watoto.
We are sons of God.
Biblia inasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na sisi. Anashuhudia wapi? Kwenye dhamiri ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Is bearing witness.
Ndio maana kwenye dhamiri ndio inakupa uhakika kwamba umeokoka. Dhamiri inakwambia yes, nimeokoka. Huna shida. Ndio maana unaweza ukawa unaumwa taabani,
You can be sick in your conscience
dhamiri itakushuhudia kwamba unaenda mbinguni au uendi kama unaondoka.
can bear you are going to heaven or not.
Itakushuhudia. Na kwa wale ambao hawakazi moyo kwenye kitengo cha dhamiri, atasema niitieni fulani, niitieni fulani.
In the part of consciousness, call me someone.
Anataka kutengeneza, kwa sababu dhamiri ishamshuhudia kwamba no, nikiondoka siingi.
He wants to repent. Consciousness.
Kama ni mke anaweza kwamba niitieni mke wangu, kama ni mume anaweza kwamba niitieni mume wangu.
The wife can call his husband and husband call his
Hapo Roho Mtakatifu anakusaidia ili uweze kuondoka salama, kwa sababu anakushuhudia kwamba kwa namna hiyo ukiondoka uingii.
Holy Spirit is helping you so that you can apart. Is this way you cannot, when you die in this way, you cannot enter into the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Paulo anasema ninasongwa na mambo mawili. Sijui ni kwa nini natamani kuondoka nikakae na Bwana wangu, lakini pia natamani kukaa katika mwili ni kwa ajili yenu, lakini mimi ningetamani sana nikakae na Bwana wangu.
But to stay in is your sake. But my will is to go and stay with my Father in heaven.
Dhamiri.
Conscience.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaelewa habari ya kitendo dhamiri?
You understand the part of conscience?
Inakuonyesha umeokoka au hujaokoka.
It shows whether you are born again or not.
Itakwambia
It will tell you.
wewe ni mtu wa dini au sio mtu wa dini, dhamiri itakwambia.
If you are a religious person or not, the conscience will tell you.
Ukijikagua itakwambia yenyewe kwamba wewe Ukisoma ile Timotheo wa kwanza
When you read the First Timothy 1:19,
1:19, Timotheo wa kwanza 1:19,
the First Timothy chapter 1 verse 19.
Kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengi wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
dhamiri yako ikishaharibika
When your conscience is corrupted,
huwezi ukawa na imani sahihi.
you cannot have the strong faith.
Ndio maana anasema uwe na dhamiri njema,
And so he says,
ambao wengi wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Kwa hiyo, kwa sababu dhamiri yako ikishaharibika, usituambie kwamba unaweza kuendelea na imani sahihi, kwa sababu imani inakwenda kukaa kwenye dhamiri iliyo njema.
when your conscience is corrupted, don't tell us you can go with the sound because the faith go and sit in the conscience.
Huwezi ukawa kuendelea kuwa na uhakika na Mungu wakati dhamiri yako imechafuka.
You cannot have assurance with God if your conscience is not
Imani inatoweka. Dhamiri.
conscious.
Uwe na imani na dhamiri njema.
Holding a faith and good conscience.
Kama dhamiri yako sio njema, hata imani hamna.
If your conscience is not good, even there's no faith.
Unaweza ukaangamia.
You can be destroyed.
Kwa sababu uhakika tena na Mungu unakuwa haupo.
Because the assurance of
Kwa hiyo, kwa sababu dhamiri yako imepigwa.
because your conscience has been beaten.
Mlango wa 3 mstari wa 9, Timotheo hiyo.
The Second Timothy chapter 3, verse 9.
Biblia inasema Timotheo 3 mstari wa 9, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
Wakiishika siri ya imani katika dhamiri.
Holding the mystery of the faith in pure conscience.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo imani inaendana na dhamiri iliyo safi.
You can see the faith goes with the pure conscience.
Dhamiri ikishachafuka na imani haiwezi kuendelea.
When the conscience is dirty, the faith cannot move on.
Na shetani anachopambana ni kuhakikisha kwamba dhamiri zetu zinakuwa chafu.
And Satan is fighting is make sure that our conscience is good.
Vita, makwazo, au shetani anataka sana.
Fight. Satan wants
Ibada njema inatoka kwenye dhamiri.
good worship comes from the conscience.
Jesus my Lord.
Yesu Bwana wangu.
Roho Mtakatifu anaweza akakupeleka
Holy Spirit can lead you in temptation.
kwenye majaribu, maongozi katika majaribu.
Lead in the temptation.
Kitabu kile cha
The book of
Luka sura ya kwanza
Luke chapter 1,
mstari ule wa Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 13.
Luke chapter number 4,
Maongozi katika Majaribu.
Starting from verse 1 to verse 14.
Luka sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema,
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Luka sura ya 4, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho wa Mungu siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaondoka zake kwa muda.
Mpaka 13 tu.
Yes. Okay.
Umeshafika 13.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ningetaka kuonyesha kitu hapa.
To show you a thing.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Yesu alijazwa Roho Mtakatifu.
Jesus was filled with the Holy Spirit.
Na baada ya kuwa amejaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho huyo huyo akamuongoza
Being filled with the Holy Spirit, Bible says, the same Holy Spirit led him into wilderness,
kwenda nyikani ili aweze kwenda kujaribu.
being tempted with the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaenda kuwa tested, anaenda kujaribu, akapelekwa nyikani.
He was sent to the wilderness.
Biblia inatuambia Yesu ikabidi awe kwenye mfungo wa siku 40.
Jesus fasted 40 nights and 40 days.
Yesu hapa aliyemuongoza kwenda nyikani na kufunga siku 40 ilikuwa ni msukumo wa Roho Mtakatifu.
This was led by the Holy Spirit to go into wilderness.
Haleluya. Amekaa kule,
He was there.
Biblia inasema hali wala hanywi.
The Bible says he was not drink, nor he neither drink nor
Lakini ile siku anataka kumalizia, Biblia inasema ndipo mjaribu alipokuja, alipoanza kusikia njaa,
the devil came when he was hungry.
shetani akaanza kumjaribu,
Satan started tempting him.
akamletea majaribu yote.
He bring all the,
Na unaona jinsi ambavyo shetani anampeleka.
and we've seen that Satan,
Lakini ushindi wa Yesu
but the victory of Jesus,
ulikuwa kwenye msaada wa Roho Mtakatifu ndani yake.
it was in the assistance of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akamsaidia kushinda yale majaribu yote.
Him conquer all the temptation.
Lakini alishinda kwa sababu gani?
But why he overcome all the temptation?
Ndani ya Yesu alikuwa amejaa neno.
In him, in Jesus,
Unapomchukua kama mwanadamu wa kawaida, ndani yake alikuwa amejaa neno la Mungu.
human being, he was full of the
Na ndio maana Biblia inasema huyo Roho atakapokuja atawaongoza watu kwenye kweli yote.
Holy Spirit comes, he led to
Kwa Yesu alikuwa amebeba kweli yote.
Jesus said all the truth.
Kwa kona yote ambayo shetani alikuja nayo, Yesu alimshinda shetani kwa kutumia maandiko.
Jesus overcame Satan using the scriptures.
Kuna mahali anawaambia jitupe, kwa sababu imeandikwa malaika watatumwa.
Concerning his angels.
Na ni kweli ilikuwa imeandikwa kwenye Zaburi.
Yes, it was written in the book of Psalms.
Shetani anajua.
Satan knows.
Lakini hakuweza kumtii shetani kama anavyotaka.
But he did not obey Satan.
Akamwambia, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
He said, no, you should not tempt your God the Father, your God.
Majaribu magumu
The heavy temptation
yanaweza yakaja saa ile una njaa.
can come at the time when you are hungry.
Yaani Roho Mtakatifu anaweza akaachilia mambo fulani kwenye maisha yako, lakini anakutest,
Holy Spirit can release some things in your life, but he wants to test you.
anakujaribu
He wants to test you.
katika njaa hii.
In this hunger,
Katika njaa hii utafanyaje?
what will you do?
Alafu unaye nini kinaendelea kwenye dhamiri yako katika njaa ulionayo?
And you going on in your conscience in the hunger that you have.
Kwa sababu shetani atakujaribu
Satan will test you
unapofika kwenye njia panda,
when you reach the crossroad, at the crossroad.
uendelee na Mungu au usiendelee na Mungu?
Either you proceed with God,
Kwa sababu kwenye njaa ni mahali pa kazi.
because the hunger is the place.
Ndio maana anasema adui yako mwombee njaa.
It's written that your enemy pray for.
Siku mtu anasema adui yako mwombee. Hakuna mtu anayestahimili njaa,
Nobody can sustain hunger
kwa sababu una uhitaji mzito
because you are in need.
ambao unagusa mwili.
That it touches the flesh.
Lakini Biblia inatuambia kwamba kilichomsaidia Yesu kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
The Bible says Jesus was filled of the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu kwa makusudi kabisa akampeleka kwenye majaribu.
The Holy Spirit purposely sent him in the temptation.
Alichokuwa anataka kumwonyesha shetani kwamba
What he wanted,
Adamu wa kwanza ulimwangusha, huyu huwezi kumwangusha,
the first Adam failed, but this second Adam you cannot fail,
kwa sababu amebeba kusudi, na lazima kusudi litimie kwa ukamilifu.
because he carried the purpose, and the purpose must be fulfilled completely.
Akamwambia shetani, sikiliza,
Listen, Satan.
Adamu wa kwanza alimwangusha, wa pili kumwangusha.
The first
Kwa kilichomsaidia Yesu katika yale majaribu ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
Holy Spirit helped Jesus to come all those temptations.
Kwa unaweza ukashangaa umepitishwa kwenye majaribu mbalimbali
You can be surprised. You can be surprised as the you can encounter temptations.
kama mtu aliyeokoka ukapita kwenye majaribu. Mahali ambapo aidha uendelee na Mungu, kwa sababu jaribu linakufikisha njia panda. Ndio kazi ya jaribu.
Temptation can reach you at the crossroads.
Uendelee na Mungu au usiendelee na Mungu,
God, whether you leave the God or you leave Him.
ndio maana ya jaribu. Sasa anayeweza kukuondoa njia panda ni Roho Mtakatifu.
You can put away from crossroads on the Holy Spirit.
Na atakuondoaje? Ndani yako umebeba neno kiasi gani
How much have you carried the word of God in your heart?
ambalo unaweza ukashirikiana na Roho Mtakatifu ili atuweze kukupa ushindi.
Thus you can fellowship with the Holy Spirit to give you victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Paulo anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu,
So Paul said, the word of Christ be in you, in your heart,
likae kuzijua ahadi za Mungu.
to know the promise of God.
Unapokuwa unazisema ahadi za Mungu, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikisha kwamba Mungu anathibitisha.
When you speak the promise of God, Holy Spirit work, the God justify his promise.
Unaweza usione matokeo sahihi,
You cannot see the result now,
lakini kuna kitu atatengeneza kwenye dhamiri yako kitakacho kuashiria ya kwamba niko kwenye ushindi.
but there's something in your conscience that will that I'm in a victory.
Taongea na dhamiri yako katikati ya ile jaribu,
It is in the midst of the temptation.
atakuonyesha kwamba hapa unavuka
He will show that you are,
au ni nini cha kufanya. Kwa sababu kazi yake ni kukusaidia usishindwe,
because his work is to help you not, but he will use your conscience.
lakini ataitumia dhamiri yako. Hata shida ni pale ambapo uelewe uko kwenye jaribu
The problem comes when you don't understand that you're in a temptation.
au uko kwenye tatizo la kawaida, hauelewi.
You are in a normal situation, you don't understand.
Hebu mpe Yesu makofi.
Give God Jesus. Put your hands together to Jesus.
Leo nataka nisimame kwa mstari mmoja tu.
We want to stand for 1 hour only.
Jesus my Lord.
Yes,
Maongozi kwenye maombi. Niishie hapo kwa maongozi kwenye maombi.
the leading the prayer.
Nikiamua kuzungumza swala la dhamiri hapa,
And I started to speak the issue of conscience.
nimezungumza sehemu ndogo sana kwenye kinaitwa dhamiri.
I just spoke a small part.
Maongozi katika maombi.
The lead in
Kitabu cha Warumi sura ya 8
the book of Romans chapter number 8,
mstari wa 26 hadi wa 27.
starting from verse 26 to 27.
Kitabu cha Warumi
Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
hadi 27.
Okay. Narudia. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Naye aichunguzaye mioyo
Who searches the hearts,
aijua nia ya Roho.
knoweth the mind of the Spirit.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
ni kiongozi mzuri kwenye eneo la maombi.
is the lead of
Biblia inasema
the prayer. The Bible says
huyo Roho hutuombea
the Holy Spirit prays
kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
groanings that cannot be uttered.
Anaweza akabeba jambo lako katika mfumo wa kuugua ndani. Wale ambao wananena kwa lugha wanaweza kunielewa.
You can intercede your issue in groaning in
Kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anaweza akabeba jambo lako ukasikia kuugua ndani.
Holy Spirit can take your issue. You can feel groaning in you.
Umeomba,
You prayed.
umeomba,
You prayed.
inafika mahali hata maneno hayatoki,
You reach a part that words cannot,
lakini ndani unasikia kuugua kwa ajili ya hicho unachokiombea.
but in you, you feel groaning of the things that you are praying for.
Husikii kutamka tena maneno yameishiwa, lakini ndani yako bado unasikia kuugua.
You don't feel to speak again, but in you, you feel groaning.
Maana yake kwamba anaendelea kuomba
It feels that the Holy Spirit is still
kwa ajili ya tatizo ulilo nalo.
for the problems that you have.
Kwa anaweza akakuongoza kwenye maombi kwenye eneo la namna hiyo, ukiwa na jambo ambalo umelibeba kwa uzito,
He can lead you into prayer. He can lead you into prayer when you have the health things that you
au pia ameliona kwa uzito, yeye akakusaidia kulibeba
He will intercede for you.
akiomba ndani yako.
Intercede in you.
Wale wanaonena watanielewa vizuri.
Those who are speaking in tongues can understand me.
Ndio maana sio nimekwambia wangapi wanaenda kwa lugha.
That's why last week I just told you how many speak in tongues.
Kuna siri kubwa katika maombi, kwa sababu atakupeleka kwenye kunena, atakuondoa kwenye lugha ya kawaida, atakupeleka kwenye kunena,
They are mystery. He will lead you in speaking in tongues. You shift from the normal language to speak in tongues.
kwa sababu kunena kwa lugha kuna faida kubwa sana.
Because speaking in tongues, there are many benefits or advantages.
Na faida ya kwanza, pale ambapo dhamiri yako inapoumizwa, Roho Mtakatifu anaweza akaingilia kati akakupeleka kwenye maombi ya kunena kwa lugha.
Advantage, when the conscience happens, Holy Spirit can come intervene to speak in tongues.
Ndio maana Biblia inasema anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake,
Those who speak in tongues edify his soul.
kwa sababu nafsi yako inaweza ikabomolewa,
Because your soul can be destroyed, can be
nafsi yako inaweza ikaudhiwa, inaweza ikabeba uchungu, inaweza ikabeba hasira, inaweza ikabeba ghadhabu.
bear sorrow, can be
Sasa ili kukusaidia kuondokana na mazingira hayo,
to
Roho Mtakatifu akitaka kukuponya na ukihitaji msaada wake, atakupeleka kwenye kunena kwa lugha, nafsi yako aweze kuijenga tena.
when Holy Spirit wants to and when he wants his can lead you into speaking in tongues so that your soul can be edified.
Ndio maana Biblia inasema aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo.
And the Bible says, who searches the mind of the Spirit, he knows
Sababu moyo umebeba makorokoro mengi.
Because the heart carries many issues.
Unaweza ukabeba takataka nyingi.
Can carry many garbage.
Hauwezi kuomba sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, kwa sababu ya udhaifu tulio nao kwenye moyo.
You cannot pray according to the will. Of infirmities that you have in your heart. We have in our heart.
Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia ule udhaifu.
The work of the Holy Spirit is to help infirmity.
Ana uwezo wa kutusaidia huo udhaifu.
He can help your infirmity.
Saa ingine anaweza akakusaidia, saa ingine anaweza akanyamaza kwamba wewe uhitaji msaada.
Sometimes can help you, sometimes can keep quiet because you don't need his help.
Unapohitaji msaada. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema uombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
The Bible says he intercedes for the saints according to the will of God.
Hii ni swala kupeleleza moyo wako, dhamiri yako imekaaje na Roho Mtakatifu.
This is the things that we need to search into your heart.
Unapoingia kwenye maombi,
When you enter into prayer,
anakuongozaje kwenye eneo la maombi?
how he leads you into prayer.
Na mnaweza mkakutana kwenye maombi,
When you can meet with him in prayer,
akakupa ratiba na utaratibu na nini cha kuombea,
give you a schedule of what you can pray for.
akitumia ufahamu wako, akitumia akili zako.
By use your mind. By using your mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Jesus.
Yesu Bwana wangu.
Maongozi katika sadaka.
He leading the offering or the sacrifice.
Maongozi katika sadaka.
How he leads into sacrifice or into offering.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
The book of Acts,
sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
chapter number 5, verse 1 to 5.
Unaweza ukaendelea kwa wakati wako mpaka ile 11.
You can proceed to verse 11.
Ngoja tusome hapo, hii story unaijua kidogo.
Let's read the verse 4, 5.
Maongozi katika sadaka
How he leads in the sacrifice of offerings.
5:1 hadi 5.
Matendo ya Mitume sura ya 5. Biblia inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndio, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yako waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje na wewe nao. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisani kote, kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Roho Mtakatifu hapo.
Celebrate the Holy Spirit.
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Unafikiri sadaka huwa inakuwa sadaka saa ngapi?
At what time an offering becomes an offering?
Ha? Sadaka inakuwa sadaka saa ngapi?
At what time an offering becomes an offering?
Eh? Wow. Sadaka inakuwa sadaka unapoitengeneza moyoni, tayari ni sadaka.
When you prepare it into your heart.
Naomba ulielewe hilo sana, kwa sababu watu wengi hapa wamemeza na wamekosana na Mungu.
Many mess up here and
Hapa hawa jamaa waliuza kiwanja.
these two people, they saw their plot.
Hiki kiwanja ilikuwa lazima wapeleke hela yote kama ilivyo, wao wakakata panga.
All the money they had just to bring into church.
Kwa hiyo wakapeleka sehemu.
They just a portion of the part.
Kibaya kabisa, wakashindwa kuelewa kwamba Roho Mtakatifu atawaumbua.
Not understand that the Holy Spirit will understand.
Walipofika Petro anaelewa kwamba wamekata panga.
When they were understood that they didn't bring the full amount.
Anaomba, kwa nini mmefanya jambo hili?
So he asked them,
Mke amefanya siri, mume amefanya siri, anaongea kitu kama vile walipatana vile. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama vile walipatana.
He just like why?
Petro anasema, kwa nini mmekubali kumhuzunisha Roho Mtakatifu?
Why did you lie to the Holy Spirit?
Kumdanganya Roho Mtakatifu?
Why did you lie to the Holy Ghost?
Kwani kilipokuwa mikononi mwako si kwa mali yenu?
It was upon on your heart.
Kwa nini mmekata panga hii sadaka?
Why did you not bring the full amount?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo adhabu ya wale watu tunaiona kwamba ilikuwa ni kifo.
The judgment they had, it was death.
Kwa nini? Kwa sababu kiwanja wamekata panga.
Why? Yes. The group of portions.
Sijui kwa upande wako, lakini nataka nikusaidie mtu wa Mungu.
I don't I want to help you.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kwamba anakuongoza katika mema yote.
The work of the Holy Spirit in all good.
Katika eneo la sadaka, watu wengi hapa wamepuuza.
In the matter of offering, on the part of
Ndio maana saa nyingine dokta, watu wanapokuja kwako kuhitaji maombi ya kiuchumi, waulize maswali vizuri.
that's what when it comes to
Kwanza fahamu utaratibu wake anaotembea nao na Mungu kwenye swala la kumtolea Mungu, kwa sababu mafanikio ni principle.
understand how he work with God part of
Hata watu wengi sana wanakimbilia kuombewa kwa wachungaji. Utaweza kuombewa na askofu, yes, lakini unatembea kwenye kanuni.
people go to the bishop, but do you follow the principle?
Jua kwanza anapotembea na Mungu, alafu mpige maombi.
How he walk with God, and then pray for him also.
Kwa sababu kuna maombi mengine unatakiwa umpe maombi ya toba,
Because sometimes you need to let him in.
kwa sababu lazima umuoje maswali namna gani anatembea na Mungu.
You need to question him or her, how he walk with God, how she walk with God.
Kwa sababu watu wengi wanahitaji maombi kwa Mungu hawapi, lakini kutembea kwenye kanuni hawataki.
But they don't want to walk in God's principle.
Nataka nikwambie leo, Roho Mtakatifu yeye ndiye ameweka mafanikio yetu yote yote.
I want to tell you today, Holy Spirit, He has all our success. All our success.
Akikwambia kampe mtu fulani hela fulani, usikate panga.
When he speaks to you, amount, don't reduce the amount. Give everything.
Unaweza ukashangaa vitu vyako vikafa haviendi, kisa ulikata panga sadaka. Na ulipanga moyoni, alikuletea moyoni kiwango cha kutoa, lakini badala ya kutoa hicho kwa sababu ya shida zako unazoziona ukakata panga,
Because of the problems that you have you just reduce the amount.
unapeleka kiwango ambacho sio sahihi, lakini amesha kutengenezea moyoni sadaka ya kutoa ni hii.
What amount?
Sasa kumbe wewe wakati anakuwekea kiwango cha kutoa, ndio kutoka kwako kwenye tatizo ulilokuwa nalo.
When you put that into your heart, that is your
Ukishakata panga, sahau kuondoka kwenye tatizo.
breakthrough. Don't forget about your breakthrough.
Utovu wa nidhamu.
Disobedience.
Nitoe milioni 1 nikampe mchungaji,
Give that 1 million to give a pastor, to my pastor.
nitoe hizi milioni 2 nikampe mchungaji.
Can I give this 2 million to pastor?
Mbona kama unamtajirisha?
It's like I make him rich.
My dear friend, unajiua mwenyewe.
You are killing yourself.
Alafu unakuja kwa mchungaji, nahitaji maombi,
And then you come to pastor that I need prayer.
nimekwama.
I have stuck in
Mfumo wa Bible ulivyowekwa,
the biblical system that is kept.
soma Biblia, baraka haziombwi.
If you read the Bible, the blessing that do not
Staili ya maisha unayoishi na Mungu ndio inayokubariki.
the standard you live with God can bless you.
Kwa saa nyingine msituchoshe wachungaji
Don't make us tired,
kwamba nimekwama, nimekwama.
but I'm stuck.
Chunguza kwanza mfumo wako wa maisha na Mungu wako vinaendaje katika eneo la utoaji, kwa sababu baraka ni swala la kumtolea Mungu,
Consider the system of your the issue of giving. The blessing is the issue of giving.
na kumtolea Mungu ni kumuonyesha penzi, unampenda kiwango gani.
To give God is showing love.
Kiwango chako cha kumpenda ndicho kinachoinua imani,
Loving God is what is your faith that I'm sure
kwamba nina uhakika ya kwamba hata kama nikimtolea Mungu milioni 10 sipati hasara.
that I will give 10 million to God, I will not Get lost.
Sasa imetokea Mungu anakwambia toa milioni 10.
But if God give you 10 million, you start to lament.
Milioni 10. Nikatoa kanisa, nikampa na mchungaji haya.
For this amount can I give to you?
Mbona kama namtajirisha?
It's like I rich.
Lakini Roho Mtakatifu anakuambia nenda katoe.
The Holy Spirit told you that go and give.
Alafu wewe umetuambia toa milioni 10 na toa milioni 2. Utovu wa nidhamu.
You are given to 10 million, but you give 2 million.
Unastahili.
That is disobedience to God.
Kiwango ambacho Roho Mtakatifu anakutengenezea kule ndani, huwa anatengeneza kiwango cha kutoa, anakwambia.
Amount that Holy Spirit is giving you in your heart. He just creates atmosphere in your heart. He will speak with you the amount to give.
Lakini watu wengi katika ile eneo wamekuwa wagumu.
But most people, they are
Ni kama vile anaona anamtajirisha mchungaji wake, ni kama vile anaona anamtajirisha nani askofu wake, lakini kumbe ni kwa faida yako mwenyewe.
start it's their own good, for your own good.
Lakini ikitokea shida kidogo anakimbilia kwa mchungaji, nahitaji maombi.
When problems comes, he run to his or her pastor.
Unahitaji maombi sawa, lakini
You need a prayer, all right, but
inabidi nikuchunguze namna gani unatembea, staili yako ya kuishi na Mungu imekaa.
I need to start. How do you work with God?
Hapo ndio tuanzie hapo.
That is our starting point.
Hallelujah.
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 Ile eneo ni nyeti na watu wengi wamepigwa hata uchumi wao hausogei.
That's why many cannot move in the economy because of this part.
Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana.
Holy Spirit is so, so wonderful.
Ni wa ajabu sana. Akitaka kukutoa mahali atakutengenezea na kiwango cha kutoa.
He will give you the amount to give.
Kwa sababu anajua mazingira ulionayo ya kiuchumi, anajua.
He knows the situation of your finance.
Kama ni mtu wa kutoa 100,000 anakuonyesha utatoa sadaka kiasi gani.
He knows the level your offering.
Kama ni mtu wa kutoa hela nyingi anakuonyesha sadaka ya kutoa. Hawa jamaa wameuza kiwango. Kwa hiyo sadaka inakuwa sadaka saa ile umeshai create kwenye moyo.
These are sold the Offering becomes an offering when you create into your heart.
Tayari ni sadaka. Ndio maana saa ingine unaweza ukaja kanisani
That's why you can come up at the church.
unasikia kutoa kiwango fulani cha sadaka, huku ndani kuna sita, unaambiwa haitoshi.
You need to give to some amount of, but in you, you cannot give.
Mimi imenitokea mara nyingi sana sana. Unashangaa ndani natoa kiwango cha kutoa.
Holy Spirit give you an amount to give.
Usipende kuangania.
Don't be like Ananias and Sapphira.
Ndio maana nakwambia ile eneo ni nyeti.
That's why I tell this
Roho Mtakatifu anatuongoza mpaka kwenye sadaka.
Holy Spirit, let us even into our giving.
Sasa wewe minyia, iminyie ukawa na roho ya korosho na Mungu, ukaona kama vile unamtajirisha mtu fulani, inakula kwako, kwa sababu uwe na uhakika huyo mchungaji huyo utamfuata.
Be sure that the same pastor will go.
Unahitaji maombi. Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Tusipoelezana ukweli, saa nyingine lazima tuchukue jipu.
We don't speak the truth.